Gombo Maranatha, Bwana Yesu Kristo anarudi. Ninaomba tukaribishe Roho Mtakatifu katika habari ya kipindi chetu pendwa cha mwanamke na uzao wake. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Mfalme wa falme ni wewe, Mungu wa miungu ni wewe, enzi mamlaka ni yako, nami naialika mahali hapa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu kwa mwalimu na mshauri wetu, kwa jina la Yesu Kristo. Kamata kinywa changu niweze kunena sawa sawa katika jina la Yesu. Ninaalika damu ya Yesu Kristo kwa kila jicho, kwa kila sikio, kwa kila akili, kwa kila ufahamu. E Mungu wa miungu, naonena mema kuliko vile mimi ninavyonena katika jina la Yesu Kristo, na kila akili ikafunuliwe pate kuelewa na maandiko, kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ningependa tena wakati mwingine tushare pamoja neno hili Daniel 6 mstari ule wa kwanza hadi wa tatu. Daniel sura 6 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Haleluya. Tunaona kwamba kwa habari ya Daniel ambaye alikuwa na wenzake katika nchi ya ugenini walikokuwa wamechukuliwa katika hali ya utumwa, lakini huko kwa vile alikuwa amemwamini Mungu wake, alimtegemea Mungu wake, hakwenda kushoto, hakwenda kulia, alienda katika njia iliyonyoka, katika mapito yaliyonyoka. Katika Yesu Kristo tunaona kwamba Roho Mtakatifu alijidhihirisha katika viwango vya juu sana. Roho Mtakatifu alidhihirisha ile hekima ya ajabu sana. Katika nchi ya ugeni alidhihirisha uweza wa Mungu wake katika viwango vya juu sana. Wakati huu tunaye Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, bado tujaweza kumdhihirisha katika viwango hivyo ambavyo Daniel alimdhihirisha. Lakini hapa tunaona kwamba katika nchi ya ugeni huyu mfalme Dario akiwa ameingia, tuseme kama ndo labda kwa sasa hivi tungesema rais, alimwona Daniel kuwa anafaa, akamchukua katika ufalme wake, akamweka kuwa katika wale watatu wakubwa, tuseme labda waziri mkuu, makamu wa rais, labda na katibu, hao watatu top 3, na yeye akamweka hapo katika hao watatu. Na katika hao watatu bado akaona kama vile amemnyima ile nafasi kulingana na hekima, ufahamu na maarifa ambayo alikuwa nayo kutokana na Mungu aliye mwaminifu, mtakatifu, na Roho Mtakatifu alikuwa anamjaza hekima na maarifa ya kutenda sawa sawa, kiasi kwamba mfalme Dario alikuwa hapati hasara. Tunaye zaidi ya mfalme Dario ambaye ni Kristo Yesu. Tunaona kwamba anazungumzia katika mifano mingi sana. Muda wote katika kufundisha kwake alikuwa anapenda kuzungumza kwa mifano. Kuna mahali pengine alizungumza jinsi alivyowapa talanta wale aliowaachia wale watumwa, talanta 5, 2, 1, na jinsi ambavyo akirudi anaweza kukuta faida. Lakini sasa hivi Yesu zaidi sana wakati anapokuja kwa ajili ya kuchukua watu wake, tunarudisha faida kwenye ufalme huo au hasara kiasi gani? Mpaka sasa hivi tukija tukujikagua kwenye ulimwengu, ni wakati ambao sasa hivi tunatakiwa kujitathmini, na ni wakati ambao wa kunyenyekea sana na kutafuta sana uso wa Mungu na kuwa werevu na kuomba hekima hiyo ambayo Daniel alikuwa nayo au zaidi ya Daniel, kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye Mungu ametupatia, ambaye anatusaidia, anatujulisha anayotoka kwa Baba, anatujulisha anayotoka kwa Mwana, yale ambayo yaliyo mapenzi. Anasema kwamba mfalme alimuona kwamba Daniel anafaa, alipata sifa kuliko wakubwa, alipata sifa kuliko maliwali, alipata sifa kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho iliyo bora. Mfalme akaazimu, simwachi tu kwenye hao watatu, lakini namweka awe juu zaidi ya wale watatu, ambao wale watatu ina maana wengine wote walikuwa watu ambao ni raia wa nchi yake. Daniel peke yake alikuwa ametoka nje, na huyu Daniel anaonekana kwamba bora zaidi kulingana naye Roho Mtakatifu aliyokuwa ndani yake. Na leo tunaye zaidi ya yale ambayo alikuwa nayo Daniel.
Katika Agano Jipya, Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu ambaye amesema na mwaga hii, tunaona kwamba tunatakiwa kuleta faida zaidi zaidi ya Daniel, kwamba tuna hekima ya kufanya nini, wakati gani, mahali gani, katika nini, ili kuleta faida kwa huyo Yesu Kristo. Biblia inazungumzia kwamba wana wa giza wana hekima zaidi kuliko wana wa nuru. Nataka tulione hilo. Hekima yao iko wapi? Vile ambavyo wanaweza kujitoa. Angalia mahospitalini, angalia huko na huko mitaani na mambo mengine. Vile ambavyo wanaweza kujitoa, wakajiingiza huku na huku, kuhakikisha kwamba wanaingiza, wanafanya kitu hiki na hiki na hiki na hiki, lakini wanakamata watu. Nafsi nyingi usiku barabarani, unakuta vitu vingi vimemwaga barabarani huko na mambo kadha wa kadha, vitu ambavyo vya ufalme wa nuru vinavyotawala kwenye mtaa, kwenye ulimwengu wa mitaa yetu, wa miji yetu, wa taifa yetu, ni vingi vya ufalme wa giza kuliko vile vya ufalme wa nuruni. Ni kwa sababu ya nini? Tunaona kwamba hapa kama tu huyu wa duniani alikuwa anaona kwamba nampenda huyu Danieli kwa sababu anahakikisha sipati hasara. Hivyo ndivyo hata leo Kristo anavyoangalia kwamba kwetu nani anafanya nini kuhakikisha kwamba kwenye ufalme wangu kila siku anaingiza faida. Vile ambavyo tunavyoweza kujikagua sisi wenyewe kwamba kwenye ufalme, kwa mfalme wetu kila siku tunaingiza faida kiasi gani. Yaani kwamba unajitathmini kuanzia asubuhi mpaka jioni, at least nimepeleka nini? Yaani kwamba nikiikagua siku yangu nimepeleka nini? Basi yamkini hata maombi tu, nimeombea watu, nimeombea kazi fulani, nimeombea kusudi la Mungu fulani, nimetenda nini ambalo mbele za Mungu, kwenye ufalme wa Mungu kuna faida nimeipeleka. Kuna faida gani nimefanya kila siku inapoanza asubuhi mpaka jioni, siku inaisha, nimefanya nini kwa huyu mfalme? Yaani kwamba anapoingiza faida, anapoingiza mahesabu yake siku ya leo kwamba kuna fulani kafanya nini kwenye ufalme wangu, tunaona kwamba Daniel alipewa sifa kwa sababu ya roho bora iliyokuwa ndani yake, na mfalme akaazimu amuingize kwenye daraja la juu zaidi. Sisi tunaingizwa kwenye daraja la juu au tunaendelea kushushwa chini? Ukiangalia kwa upande mwingine, ilikuwa hata kwa Yusufu. Yusufu pia ilikuwa hivyo hivyo kwenye nchi ya ugenini. Wakati alipoenda kuielezea ile ndoto, na hakuwa ameweza kuielezea kwa sababu alijua kuelezea, lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyokuwepo ndani yake, yule Roho ndiye aliyemwambia kwamba hii ndoto aliyoiota huyu ni hii, maana ya ndoto ni hii, maarifa na ufahamu ulio sahihi, kama anavyozungumzia katika Warumi 8, anasema yeye ni ufahamu na hekima sahihi na maarifa yanatoka kwake. Maarifa, mbinu, mikakati aliyompa ndio ilomfanya mfalme aseme hivi, kuna nani tena mwenye roho bora kama wako? Nani zaidi anaweza kuchukua hiyo nafasi? Basi sasa utakaa wewe juu, ila mimi tu nitakalia juu yako wewe. Kwenye nchi ya ugeni hata Yusufu pia alipata nafasi. Lakini leo tunaambiwa kwamba sisi sio wa hapa duniani, wenyeji wetu ni mbinguni. Kule mbinguni tunapotazamwa kila siku, kuna faida ngapi tunazoleta, au zaidi sana ni hasara? Malaika wanasugua taji zetu kwa kushangilia kwamba oh, haleluya, yule wa kwangu sasa hivi kashafanya hichi na hichi pia, oh haleluya. Wanashangiliaje? Au wanahuzunika, au wanalia, au ndo tunazidi kudidimia, au tunazidi kuanguka? Miba na michongoma tunapochomwa, je, ile miba inapotusonga tunazidi kunywea na kulia na kulalamika, au tunazidi kupangua kuendelea mbele? Hiyo nao pia ni hekima ambayo hata wakati huu ndio Bwana anaotafuta kwetu. Nani mwenye hekima? Ni nani ampandishe daraja gani? Ni nani amweke wapi? Lakini zaidi sana wakati umefika ambapo anasema shika sana ulicho nacho, naja upesi. Tazama, naja upesi kumlipa kila mmoja sawa sawa na kazi yake, kumlipa kila mmoja. Tazama kwenye Agano Jipya nazungumzia jinsi ambavyo aliporudi, alipowaambia wale watumwa wake ambao mwingine alimpa talanta 5, mwingine alimpa talanta 2, mwingine alimpa talanta 1. Akawaambia yule mwenye talanta 1, kwa nini uliificha? Kwa nini basi ukuwapa hata wale wanaotoa riba, ili nikija niipate ya kwangu, lakini nipate na faida? Yesu anataka sana faida kutoka kwako wewe. Anatafuta sana faida, sio wa hasara. Kwa hiyo tusijikalishe katika hali ya hasara hasara kwa kujiona kwamba mimi siwezi au sina chochote ninachokijua au ninachokifanya.
Yesu sio wa hasara. Alimwambia yule mwenye talanta moja ambayo aliamua kuificha, akamwambia, sikia, wewe ni mtumwa mvivu, wewe ni mlegevu, lakini hufai, kwa sababu kama ungejua ungeipeleka kwa wanaotoa riba. Wanaotoa riba ni wepi? Yuko mtu anafanya uinjilisti. Huyo anapofanya kule uinjilisti, ukipeleka hata maombi yako, hata fedha yako, au chochote unachoweza kukifanya, kile kitazalisha. Kama kuna mtu anafanya 1, 2, 3, peleka hapo. Ina maana katika vile na vya kwako pia vitakuwepo ambavyo vitaleta mavuno na faida kwenye ufalme wa Mungu. Mungu wetu si wa hasara. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mkuu, Mungu uliyetukuka, Bwana wa mabwana, uliye mfalme wa wafalme, asante kwa maana umesema ni mimi ninayewafundisha ili mpate faida. Wewe unataka tuwe na faida, lakini bado tunaomba rehema kwa maana bado hatujaweza kuleta faida vile ambavyo ulitegemea kwetu. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba neema, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo ufahamu ukaingie upya na bidii pia wa matendo yetu kuhakikisha kwamba tunaleta faida kipindi hiki kilichobakia kwa jina la Yesu, maana muda ukaribu. E Mungu mtakatifu, turehemu na tusamee, tufutie hatia katika damu ya Yesu Kristo, tupe tena neema na nguvu na mwamko mpya wa kuweza kufanya yote na kupendeza, ili tusilete hasara kwa jina la Yesu. Amen.